Got hospitali Mikocheni, Kairuki, sijui, yani angesema, unaelewa, like especially to me because I had a lot of time with him. Angesema tu, "Oya jamani, wache ongea na mdogo wako mwenyewe anaitwa Cloud or whatever." Angesema tu, lakini nothing was said, nothing was done. Kuna vitu vingi, yani nothing was said.
Situation ikoje kwa sasa, na haya yote ambayo tumepata kuyaona huko nje yametokea wapi? Yameanzia wapi pengine?
Yalianzia nilipouliza na nilipoanza kujiuliza tu kuhusu masuala ya vyeti, masuala ya nini, yani mtoto na yuko wake amezaliwa wapi, anaishi wapi, yani mimi kujikuwa concerned tu na huyo mtoto, sababu kuna pindi ambazo tunaona nini mirathi, kila mtu anahitaji kutoa kitu chake, tambulisho nini, kama ya serikali yetu kufanya maamuzi na whatever ya mirathi. Alikuwa naomba mama anasita sana kudai vyeti, mara iko huku mara iko huku, URC nafuatilia nini, ilikuwa mlolongo mrefu sana. Mara mwisho wa siku mimi nikaamua tu kuulizia hilo swala kwa sababu you can't tell me kwamba hakuna kithibitisho kilichopewa kwenye karatasi ambacho kuonyesha hivyo hii. Yeah. Yaani mimi nikubali ku what you say and what you feel. Na hiyo ni kitu ambacho hakika my father was a very open person. Hakuwa na nia wala hakuwa na sababu la kutosema tu ukweli. Tutamzuia nini? Ni mwanaume wa Kiafrika, he had no wife, he wasn't married. Na angesema tu kwamba bwana, mimi na mtoto ABC yule hapa, wewe na mke wako jali chinge. Kwa my father anatuambia ukweli, his last days, God forbid, his biggest issue ni wadogo zangu. Si unaelewa? Yani kila akipata nafasi niko naye mwenyewe ndio mbele zake. Yani mtoto ile jitu mkali sana kwa wewe mtawi ile nini maisha yako. Unaelewa? Yani alikuwa ananikumbusha kabisa, he did his part for me, he sacrificed a lot for me, but I need to do something for my siblings. You know, yani ndio hivyo ndio maisha. Yeah. Sasa ukiniambia sasa tena huyu mtoto kadi alafu nikubali tu kwa sababu people think.
Alikuwa hana sababu ya kuficha, na muda wote alikuwa anakusisitiza kuhusu wadogo zako kwamba wewe ndio kaka mkubwa.
Mimi ndo kaka mkubwa. My biggest obligation ni kuangalia na kuangalia maisha ya wadogo wangu.